Shuka chini aende asikie sauti ya Baba.
Yekha hasi. Aule sauti ya Amen.
Praise the name of the living God. Natangaza mchana wa leo na jioni ya leo ya kwamba hata kama umeshindwa, hata kama umeinukiwa, hata kama umepigwa, kuna nafasi ya pili ambaye utakumbukwa naye.
Enda jioni ya leo, hata kama hata kama hata kama ile nafasi ya ambayo Nyasaye
Kuna neema ya mara ya pili.
ile neema ya
Wakati utasikia Mungu, kuna kuinuliwa tena.
kama ule Nyasaye kuinuliwa.
Joshua walikuwa amepigwa, Joshua alikuwa ametandikwa, Joshua alikuwa amegongwa, lakini Joshua akasema, ninataka nisikie Mungu.
Yoshua bali Yoshua bali Yoshua bali batuywe, lakini Yoshua nabola nyakuwenya wakhupwa khulobela siwawula Nyasaye,
Tulipigwa kwa sababu hatukusikia Mungu. Tuliangamizwa kwa sababu tulitenda dhambi, kwa sababu hatukuwa na wakati na Mungu.
khwangamiswa khulwokhubera khwali ne nafasi ne Nyasaye.
Nataka unisalimie jirani yako, mwambie wakati utasikia Mungu.
Sesa Nyasaye.
Hiyo mashine hainipei raha. Bwana pewe sifa.
Amen.
Inaninyima kuhubiri vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Nataka ujione mahali uko.
Kenya olole abundu oli.
Ondoa hiyo sharpness. Bas, hapo ni sawa.
Amen.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujione kwa mafumbi.
Kenya welole nolia.
Yaani umesukumwa utokee mahali kama hapa.
Ani osukumirwe. Eh.
Haleluya.
Amen.
Adume si utokee hapa. Haleluya.
Amen.
Mahali umepitishwa,
Abundu obirie.
umepitishwa machozi, umepitishwa uchungu, umepitia kulala njaa.
Obirie khulakaya. Obirie obuchungu. Obirie okhukona injala.
Oh, haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa naanza madhabahu Naivasha,
Olwenda nichaka madhabahu Naivasha, ndakona mutaro musibanda nasindikira miezi kama 3.
nililala kwa mitaro, kwa kibanda, na si mara moja, miezi kama 3. Maana nililala church, wale washirika nilikuwa nao
Robert ndakona mkanisa abasirika banali nabo
ni kama wakapata fununu fununu na lalanga church.
nibanyola ufununu ngona mkanisa
Wakaanza ikifika saa 3 wanakuja, wananikuta, ndio naambia Baba unikumbuke.
nibona saa 3 nibecha banyola nase ninasaka mbona Nyasaye mbulamenya ngona sano mbula makao mburo wanje recho wanje
Baba, sina makao, mimi nalalanga tu hapa, sina makao, sina kwangu, nipatie kwangu. Kumbe wanakuja wanasikiza.
kumbe bechahula
Baba Bola labda alikuwa anaambiwa na bibi yake kama hujadare ikalo, nilikuwa nalala kanisani.
aundi abolwanga ndakora mkanisa
Na uzuri ya hii kanisa inakuwa tangu zamani ilikuwa na vitambaa.
likanisa ilo lyali letambala
So ka briefcase yangu ilikuwa inabeba shati yangu moja na suruali moja.
ne briefcase yatera alikali nende lomundara asida nebyaro ta ebyaro wachelekha byali byakhalika byanaba nolwala
Sikuwa na kiatu ya kuchange. Kiatu achana naye. Ilikuwa imekatika hapa, imeshonwa na waya. So pale nyuma kwa kati ninawekangu hapo.
nyuma ndakwarechera nesaba malewa nifua bwene ao nimbakala bwene ao ni
Alafu naogelea malewa, nafua hapo, najianika hapo vile niko. So usitake kujua nilikuwa aje. Haleluya.
amen.
Alafu wakati sitakauka na mimi nimekauka.
Nichoma nasenakho.
Hai, haleluya.
Amen.
Jioni navalia ingine juu ya ingine.
Jioni nifuate
Kwa sababu hakuna blanketi.
obere obulingeti kuma
Navaa kanzu yangu ya white na naivera juu.
farasina
Alafu ninajilaza hapo kwa madhabahu.
ningona kumadhabahu
Naambia Baba nataka makao.
nimbola Nyasaye nyama ne Nyasaye wanje.
Huyu Mungu wangu ni mtamu. Ate Naivasha niko na ploti 1, 2, 3. Ah, wewe. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna chance ya pili.
Nini nafasi ya kabiri
Wakati utakubali kusikia Mungu.
lwano ukile khula sauti ya Nyasaye
Kuanguka inakujaga kwa kusikia watu.
okhukwa khula khwicha lwoulia abandu esida yefwe ni emessage yefwe nokhula Nyasaye.
Shida yetu ni kwamba message yangu ni kusikia Mungu. Joshua akasikia Mungu, akaambiwa rudi pale pale
Joshua naula Nyasaye nabola kalukharara
pale walikuongea.
ara bakhutira
Lakini wewe hata ukigongewa Jehova Power uondoke.
iwe kata nokhupira Jehova baworire uko sinja awena
Huko siendi. Wapi? Si nilisikia dada mmoja hapa amesema sijui Migori wanasema ati kanitheno ni ya ngoma. Mareko.
Midori baboye
Kama umewahi shiriki hapo wanaonewa ngoma. Hata wao ni washetani.
Midori Midori wamesema
Mahali walituonea tukiabudia shetani waliabudia.
aba.
Praise.
The name of the living God.
Amen.
Shetani kitu gani?
Setani ni wina?
Upate kagari ni shetani.
Setani ni Unoile ida ni setani.
Utoe tumbo ni shetani.
Nokula Nofwala.
Uvae suti ni shetani. Uvae kiatu nzuri ni shetani. Kwani shetani, juzi Mungu aliniambia hivi. Ile wakati Anania na Safira waliuza kichaka, walifisha mali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wakafisha nje ya itura.
Amen.
Nje ya mu? Wakaleta hiyo ingine kanisani wakadanganya. Mungu akaniambia hiyo mali iko nje ya mji.
Bali Nyasaye nabola emali elisi oba emuchi.
Labda sio kasanduku kamewekwa,
Sali akasanduku khaleywe ta.
lakini kiroho kuna kasanduku kamebeba mali
Lakini kiroho khuli nende khasanduku abundu.
nje ya mji.
Esioba town.
Hii ni mji moja imeunganisha Naivasha, lakini kuna mji hapa nje.
Ine town ndala yakinga Naivasha, lakini khuli nende khandi esioba.
Kuna mji hapa nje.
Khuli nende khachiji.
Kuna mji ng'ambo.
Khuli nende khachiji.
Walipeleka wakaficha nje ya mji.
Bacha khubisa mukhachiji.
Alafu wakakufa.
Mani bafwa.
Wewe niulizange tunatafuta nini Methori?
Yorebakho syakhakali.
Methori iko ndani ya mji.
Mithori eli mu town.
Nje ya Itora. Iko nje, haiko Gilgil, iko nje ya mji.
Iko nje. Mithori.
Ama Methori inakuwa kwa mji ndani. Huko ndio Anania na Safira walifisha mali. Tiga temerewe tiga. Huko ndio walifisha hiyo mali.
Mithori ni ababise mali.
Na Bwana akaniambia spiritually,
Ne Nyasaye nambola musiri.
chenye waliweka kando tutaichukua.
Esyababisa bwene nakhubukule.
Na ndio maana nimesema kesha mwezi mzima Methori,
Kesha.
mpaka tuchukue hiyo mali ya Anania na nani.
Syababise bwene ila.
Tutatembea hapa miguu akijenga magorofa na mali ya Anania na Safira walikufa wakaficha.
Hapana.
Hai, haitawezekana.
Haiwezekani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati utasikia Mungu wa mbinguni, kuna kupiganiwa.
Lwana ule Nyasaye mwikulu. Khuli nende khulwanwa.
Haleluya.
Amen.
Nataka Mungu abariki mtumishi wa Bwana Pastor Ekai
Nyasaye akhonye mtumishi wa Nyasaye.
kwa sababu amekuja kwa ujumbe wa Mungu.
Yitile mubujumbe bwa Nyasaye.
Leo ni Sunday ya tatu nikihubiri habari ya kusikia Mungu.
Lano kunono lwakhataru khusaya.
Na ningetamani tukimbia haraka iwezekanavyo tuingie katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 3 and verse 10.
Ndakenya khutsia haraka. Genesis.
Mwanzo 3 na mstari wa 10.
Genesis 3.
Masaa wacha mwenye uko kwa masaa tafadhali tunakuruhusu.
Genesis.
Leo ni siku ya ibada ya Mungu na masaa ni ya Mungu.
Olia haraka. Masaka na Nyasaye.
Praise the name of the living God. Si jana ulishinda kwa kazi yako?
Amen.
Si juzi ulishinda kwa kazi yako?
Mkoroba the whole week.
Sasa hii madakika kidogo tu ya kuambia Baba asante.
Litukhuno lya Nyasaye.
Hii tu ndio unashindwa kweli.
Lino lyoramwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 3 mstari wa 10.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake ni wa 10.
Genesis 3 verse 10.
Yes.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema kwamba akasema, nalisikia sauti yako bustanini.
Biblia inasema ya kwamba akasema. Soma hapo mstari wa 8. Soma 8.
Mstari wa 8 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana huku
Nibawulira sauti ya Nyasaye bweneyo
akitembea bustanini.
alikuwa anatembea kwa ile kichaka.
olwa nachenda musichakha.
Mungu alikuwa anatembea kwa kichaka la Edeni.
Nyasaye achenda musichakha ya Edeni.
Lakini kwa sababu Adamu alitenda dhambi pamoja na mkewe Hawa, na mahali walijifisha, wakati walisikia sauti ya miguu ya Bwana wakajifisha.
Lakini khwamala Adamu yakhola nende mukhasi we Hawa nende abundu abebisa olwabawulira sauti ya Nyasaye mwikulu nibebisa.
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema wenye haki wakiongezeka waovu wanakimbia,
Zaburi ebolanga omwene haki nametwa abali wenye dhambi
na waovu wakiongezeka wenye haki wanajifisha.
abaovu nibametwa abali nende haki
Nimekataa kujifisha, hata kama wote wataharibika.
nisuye khwebisa kata bechisi asilebisa tawe la Yesu Kristo.
Sitajifisha mimi katika jina la Yesu Kristo. Nilisikia sauti yako na ndio maana tumejifisha.
Ndawulira sauti iyo niyo sikile nikhwebisa.
Soma mstari wa 9.
Soma mstari wa 9.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu akamuita Adamu Na akamwambia, uko wapi?
uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako
Nilisikia sauti yako huko kichakani,
bustanini, nikaogopa kwa kuwa
nikaogopa mapua, kwa sababu niko uchi.
mimi ni uchi.
Hebu angalia mwenzako macho kwa macho.
Engo wasio mtimoni.
Mwangalie mkimoni.
Engo wasio mtimoni.
We ng'oringa konye.
Mwenge mtimoni.
Hey, lola mchimoni.
Macho.
Kwa Uganda tunasema aje macho inaitwa aje kwa Uganda? Kwa angalia mtu macho ki Uganda.
Mulabe maaso.
Mulabi maso. Mulabi?
Maso.
Hey, wewe mulabi?
Maso.
Muangalie macho. Mulabi?
Macho.
Ukambani?
Musisye metho.
Musise macho. Kiturukana? Hey, Kikisii?
Murigeria maiso.
Murigeria maiso. Woo! Haleluya. Yesu ni Bwana.
Amen.
Ni gani hiyo? Yebo. Aro wako wapi? Oh, twende hapa Kikirinyaga.
Mtimoni.
Kimeru.
Musoe metho.
Musoe metho. Hey! Kijaluo. Hey, wewe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Muchimoni.
Mtimoni.
Mchimoni. Muchope metho. Muchope metho. Hey, wewe. Huku tumebarikiwa. Muchope.
Metho. Mulilie metho.
Morire metho. Morire metho. Morire metho. Mwangalie macho.
Metho.
Tise metho.
Metho.
Musise metho. Morire metho.
Musise maitho.
Musise maitho. Hey, tejo murango nyek. Hey, we murango nyek. Hallelujah.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasikia sauti yako kwa sababu nilikuwa uchi na ndio nikajivisha.
Naula sauti iye. Lwabera siengene.
Kuna watu ambao kwa sababu ya dhambi zao, wakati walisikia Mungu wakakimbia kanisa.
Nendebisa. Khuli nende abandu khulwa chimbi chabwe. Olwa bawulila Nyasaye niberukha mukanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Iambie mtu alikimbia kanisa, ni Mungu alisikia.
Embola omundu yerukha mukanisa. Ni Nyasaye wayawulila.
Watu wengine hawaomangi kanisa, ni sauti walisikia, alafu akajiona matire nguo, hawana nguo, yani wako uchi kwa sababu ya uovu wao.
Abandu bandi sibarura likanisa ta. Ne sauti yabawulila. Alafu nibalola bauma chingubo, bauma chingubo, bali siengene khulwa chimbi chabwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yani unaona bishop anakuja alafu unamwepa, unakula nyasi kwa sababu uko uchi.
Olole bishop yecha ekhobela oli siengene.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kitabu cha Isaia 6:8. Ni wakati wa kubadilika na kugeuka.
Isaiah.
Ungetaka kumuona Mungu, ungetaka kumuona Mungu na ungetaka kuinuliwa na Mungu, lazima ujitakaze.
Isaiah. Wenya khulola Nyasaye. Wenya khwinulwa nende Nyasaye. Lazima wetakase.
Wale wanasikiaga Mungu ni wale wametubu, ni wale wameomba, ni wale wamejitakaza.
Abawulila Nyasaye. Abasayanga abekanilanga.
Si Mungu anawatafuta watu ambao wamejitakaza, watu ambao wamejitoa, watu ambao wametubu, watu ambao wameomba.
Nyasaye akhaba abekanilanga. Abandu beyinulanga. Abandu bekanilanga. Abandu basayanga.
Hawa watu wanaweza muona Bwana, hawa watu wanaweza ponywa, hawa watu wanaweza takaswa.
Abandu banyala khulola Nyasaye. Abandu banyala khutakaswa.
Yule mtu ambaye anahitaji kusikia Mungu lazima ajitoe.
Omundu owenya khuwulila Nyasaye lazima
Priscilla,
Robert.
hey! Mtu ambaye atasikia Mungu ni yule ako tayari kusikia.
Omundu ucha khuwulila Nyasaye abali tayari khuwulila.
Jumapili tukasema ya kwamba Samueli alizoea sauti ya mtu, na wakati malaika alimuita, wakati Mungu alimuita Samueli,
Jumapili khubola Samueli yanale sauti yomundu. Olwa malaika yamulanga, olwa Nyasaye yalanga Samueli, Samueli yanale sauti ya Eli.
Samueli alizoea sauti ya Eli. Yeye akakimbilia Eli.
Namanya ni Eli.
Bwana akamwita Samueli.
Narekukha Eli unange.
Eli hakuwa kwa mpango.
Eli siyali nende omupango ta.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamezoeana.
Bali banarana.
Wewe umezoea watu.
Iwonara.
Wakati mwingine Mungu anataka kuongea na wewe.
Saindi Nyasaye nakhulomela.
Hapa kuna watu wanaongeleshwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kuzoea Bishop Robert, wanasikianga ni Robert anaomba.
Ano khuli lakini khulwokhubera khwanala banala Robert nasaya.
Unajua hapa watu wengi wakati huwa anawaombea wanasikianga ni mimi ninaomba.
Abandu benji ano lwabasaya bamanyani
Wakati kuna hatari iko karibu na wao, kwa sababu walinizoea, hawezi sikia roho, wanasikia ni Robert yako mahali.
lwabalola hatari khulwokhubera khwamunala sikhunyala khula roho ta. Khula bishop.
Hata wengine wanaonanga bishop. Na ngojea waone wangapi wanaonanga hivyo.
Khulola sa bishop. Khulabeche. Inua mkono.
Ndio ule mmoja uko kwa kona, si unamuona?
Huyo.
Aha. Mwingine hata kuna wengine wakienda kuingia kwa dhambi wanaona bishop amepita kwanza, ni ile kanzu ya red. Haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Basi leo nimekuja nitangaze ya kwamba lazima tutoke kwa watu, lazima tutoke kwa kusikia watu.
Kila kutangaza lazima khurure mubandu, lazima khurure khula bandu.
Hata watu wanasema nini, tuanze kusikia Mungu anasema nini.
Abandu babola chake khula Nyasaye abola.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mitume walishinda kwa sababu ya kusikia Mungu,
Mitume bayomba khulwokhula Nyasaye.
nasi tutashinda kwa sababu ya kusikia Mungu.
Efwe khuyomba khulwokhula Nyasaye.
Abrahamu anasikia Mungu.
Abrahamu aula Nyasaye.
Bwana anamwambia Abrahamu, enda ukamchinje mwanao, na akabeba mtoto akapeleka mlimani.
Nyasaye ambola Abrahamu chocha mwana. Nakinga mwana naye.
Hao watu walipenda Mungu, hao watu walisikia Mungu na walipelekana na Mungu.
Abandu abawula Nyasaye. Ne bayirana nende Nyasaye.
Wao umepelekana na Mungu mpaka wapi?
Iyo ila nende Nyasaye mpaka Can imagine omundu yaokoka.
Can you imagine mtu ambaye ameokoka na amezunguka hapa saka, ndio alikuwa anasaka hapa, alafu anasema nimefika mwisho, alafu akienda kuomba na hey, rebo salabaganda rima, wewe shindwa hiyo.
Amesaka hapa. Niyo asaka. Alafu abole ndakhola mwisho. Amen. Pepo chafu.
Kwani roho ya kutabiri na kugusa moyo inaipelekana wapi?
Kwani roho ya kutabira nendo Nyasaye.
Mpaka tusikie Mungu.
Rera ula
Hata kama ni kugumu nitasikia Mungu.
kata kama ni
Hata kama ninalala njaa nitasikia Mungu.
lala ndakona Nyasaye.
Wakati Abrahamu ameinua kisu anataka kuchinja mwanawe, kwa sababu Mungu amesema.
Abrahamu akinga mubako. Yenya kuchinja mwana. Khulobera Nyasaye.
Wakati anateremsha kisu, Bwana akaitana, maana masikio yake yalikuwa tayari.
Nateremsha mubako. Nyasaye nalanga. Maru kake.
Yeye alikuwa alert kusikia Mungu wa mbinguni.
Samuel yaula Nyasaye mwikulu.
Abrahamu, usichinje mwanao.
Abraham. Orero mwana wo tawe.
Kisu ikasimamia hapo.
Omubano kusinjila yao.
Wewe hata wakati Mungu alikuonya usizini, wakati Mungu alikuonya usiingie kwa dhambi, wakati Mungu alikuonya usitukane mtu, wakati Mungu alikuongelesha usidharau mtu, dada hata ulimwangalia na ukampita na madharau, alafu ukavalia ile viatu kina dada wanavaliaga
Iwe Nyasaye ndeka yako. Nyasaye nakhuonya olekhe. Nyasaye nakhuonya olekhe. Nyasaye lwakhulomela olekhe khudharau. Udharau. Hiyo ngongong.
ndio akuone huko.
Ngongong.
Wewe uendi mbinguni na usikiagi sauti ya Mungu.
Iwe cha khandi ula Nyasaye.
Wale wanasikia sauti ya Mungu.
Abaula sauti ya Nyasaye.
Alikuwa anaenda kukosea, akasikia Robert, akasimamia hapo.
Yacha kosa. Naula Roba. Nasinjila.
Kwani dhamira ya Mungu iko wapi?
Kwani maso ka Nyasaye kaliena?
Dhamira ya roho ilienda wapi?
Maparo ka Nyasaye kaliena?
Angalia mtu tena, mwambie wale wanasikia Mungu huanga wanaweza kuponywa.
Ngo mundu khandi. Abandu baula Nyasaye. Abanyala khuonia.
Wale wanasikia Mungu wanafuata njia ya Mungu.
Abaula Nyasaye. Banyora Nyasaye.
Wale wanasikia Mungu hata kama maisha ni ngumu, wanarima zeria, wanarima yanda rebo za baganda rima.
Baula Nyasaye. Bata bulamu ni Rima ye. Rima ya.
Hey, haleluya!
Uganda.
Wale wanasikia Mungu hawajui hukumu ni nini.
Abaula Nyasaye. Asibamanye.
Joshua alisikia Mungu.
Joshua yaula Nyasaye.
Katika kitabu cha Joshua 6 Biblia inasema ya kwamba akaambiwa, wewe enda mji wa Yeriko na ukuta ule ukuta pale, na wakati wakuta ukuta, wewe zunguka mji, wewe zunguka mji tu, fanya ujinga tu, zunguka mji, zunguka mara 7.
Esitabu sa Joshua. Esitabu sibolanga iwe cha musibala sya Yeriko. Na okoke na owe kutokoka misisi. Okoke. Zunguka Yeriko. Zunguka Yeriko. Zunguka Yeriko.
Haleluya!
Amna.
Lakini siku ya 7, haleluya, ashiria neema ya kusikia Mungu.
Zunguka Yeriko. Saba amen. Achilia
Kama tutasikia Mungu, ule ukuta umejengwa mbele yako, Bwana atakusaidia kuuzunguka, atakusaidia kuuzunguka.
ule Nyasaye. Uli misisi ya Nyasaye chakukhonya kusunguka. Chakukhonya kusunguka.
Kama unasikiaga Mungu.
Kama noula Nyasaye.
Leo kuna ukuta zinaanguka.
Unende
Kwa watu ambao watasikia Mungu.
Ukuta
Kuna ukuta ya umasikini inaanguka, kuna ukuta ya magonjwa inaanguka, kuna ukuta ya kuinukiwa inaanguka.
ukuta uchukiwa utakuwa kata niwalerwa madeni, ukuta madeni ukuta injala utakuwa, maskini utakuwa, ukuta wa aibu, ukuta wa machozi.
Hata kama umeletewa madeni, ukuta wa madeni ninatabiri inaanguka, ukuta wa njaa inaanguka, ukuta wa kukopa kopa inaanguka, ukuta wa aibu inaanguka, ukuta wa machozi inaanguka. Weka baganda rimazaya handifo raita genteria eria baganda masia handi heaven raita bineria.
Amen. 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 Amen.
Mungu wa mbinguni atatetea wale ambao watamsikia, wale ambao watamfuata.
Nyasaye atetee abecha abecha
Ulimwengu wa siku ya leo, kanisa la siku ya leo, wanataka kusikia
elelo kanisa benya
lakini hawako tayari kusikia Mungu.
kabenya khula
Naombea roho yangu iwe ikisikia Mungu wa mbinguni.
sayo mwoyo kukwo ebe khula
Naamurisha masikio yangu yasikie Mungu wa mbinguni.
amrisha matwi kawule Nyasaye,
Naamurisha maisha yangu, naamurisha hali yangu, naamurisha mwili wangu, naombea maisha yangu, naamurisha akili yangu isikie Mungu wa mbinguni.
amrisha bulamu, amrisha mwili sayo bulamu amrisha Nyasaye
Sitasikia hali ya maisha.
kulakho bandu ba Nyasaye amateso
Wapendwa wa Mungu, mateso yametupata, mashida yametupata kwa sababu hatujasikia Mungu.
kula Nyasaye.
Biblia inasema ya kwamba Isaia nabii alisikia mtu akasahau sauti, akasahau Mungu.
Bible ebolanga Musa nabii yaula mundu niyebile sauti, niyebile Nyasaye.
Biblia inasema ya kwamba wakati ule Mungu aliua, wakati ule mfalme Uria, wakati mfalme Usia aliondolewa, kila umetegemea ndio ukakosa kusikia Mungu.
Biblia ebolanga olwa Nyasaye yera mfalme Uria, mfalme Usia yainibwa owanyotegemea nouma khula Nyasaye.
Ninakiamuru leo kitakufa.
Lenyamurira litukhu
Hata kama ni mume umetegemea na ukamsikia kuliko Mungu, sauti ya Bwana inasema ataondolewa.
kata nomusacha utamuula Nyasaye abola etaruka.
Mungu anatafuta watu na anatafuta watu wamrudie, wamsikie kama mwanzo.
Nyasaye yarakhaba abandu bamuule kama mwana
Wakati uliokoka ulisikia Mungu, wakati uliokoka ulitamani Mungu.
olwokoka olwokoka wenyanga Nyasaye.
Hata kuna watu walikuja kanisani hii na wakulikuja wakitamani kusikia Mungu, lakini leo hawasikii Mungu.
Kata abandu becha mukanisa becha khuula Nyasaye, lero baulakho Nyasaye tawe.
Nimekuja nikuambie, Mungu anauliza kwa nini haumsikii tena?
Ndichile khubole Nyasaye areba khulwa sina somuula.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa kuna mtu alikuwa ananiambia juzi, baadhi ya wamama watatu nilifukuza ndio kanisa nusu ikaondoka.
Ano khulero mundu yakhubele nambolela juzi bali abamama bataru bakhwakhurula ifwe nifwe khulipalika.
Sisi ndio tunalipanga hii kanisa. Walikuwa wanalipa lakini wao sio Mungu.
Balipa lakini sibali Nyasaye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sisi ndio tunakufanyia Bishop Day.
Ifwe nifwe
Walikuwa wanafanya lakini sio wao Mungu.
yabo sibali Nyasaye.
Yule Mungu aliniita hata leo ananilisha.
Nyasaye omulanga
Yule Mungu aliniita hata leo ananipa mafuta ya gari.
akhwetsanga
Yule Mungu aliniita hata leo ananilipia makao.
akhulipiranga
Yule Mungu aliniita hata leo nyumba hii inalipika.
ata inyumba ino
Natangaza ya kwamba ni wakati wa kusikia Mungu.
tangasanga ni wakati wa
Majira ya mwezi wa 10 ni ya kusikia Mungu.
mwezi wa 10 nokukhula Nyasaye.
Hey, haleluya.
Amen.
It is our month
Hii mwezi yetu
kusikia Mungu wa mbinguni.
okhula Nyasaye mwikulu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hata kama amekuwa askofu wako, nimekataa kukua chini ya maneno ya mtu.
Kata nali bishop
Lakini nataka niwe chini ya maneno ya Mungu.
nyakhuba ikura
Navunja kila maneno na mikataba.
nyakula
Sitakaa chini ya sheria ya maneno.
nyakhubasa
Sitakaa kwa sheria ya sauti ya mwenye mwili na damu.
nyakhwikhala asi
Isaia akakaa kwa sheria ya mtu.
Isaia nikhala.
Haleluya.
Amen.
Bwana anatafuta Isaia ambaye amepotelea kwa mtu, amepotelea kwa mfalme.
Nyasaye akhaba Isaia wakorera mufalme.
Yaani tangu siku uliletewa unga.
Okhura litukhu lyalerwa obusie,
Siku ile uletewa unga, siku ile uletewa shukari, siku ile ulipata kazi, sauti ya Mungu ikakatika, kusikia Mungu ikakatika.
litukhu lyalerwa, litukhu lyalerwa, litukhu lyanyola ekasi, esauti ya Nyasaye okhula Nyasaye nekhwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Naongea na manabii wale wako hapa, wale ambao wameletewa kakitu, wale ambao wameletewa shukurani.
Lomande manabii abalerwa abalerwa asante loma nende wachungaji
Naongea na wachungaji wako hapa, wakati ulihubiri mahali watu wakakushukuru, sauti ya Bwana ikanyamazishwa tena.
olwa esauti ya Nyasaye
Makata ya Baboria Rekabaganda mazia.
Amen.
Mungu anawaonya leo, hata kama ulipatiwa wewe, wacha sauti ya Mungu iendelee, wacha Mungu aendelee.
Nyasaye ana atakalo eiwe Nyasaye
Vitu vya ulimwengu. Naona Nabii Elisha akasema sitaki zawadi ya Naamani kwa sababu itaondoa sauti ya Mungu.
Nabii Elisha sinya sauti ya itakuinya sauti ya Nyasaye.
Niko na shida lakini sitaki.
Inene tabu lakini
Hey, nalala njaa lakini sitaki.
injara lakini
Hey, nimerarukiwa lakini sitaki.
mbula ingubo lakini sinya.
Sina mshipi ya kufunga longi nashika na mkono lakini sitaki.
Mbula lakini sinyata.
Sauti ya Mungu inatunzwa.
Sauti ya Nyasaye.
Kukaa na Mungu ni kutunza.
Ukhwikhala nende Nyasaye
Kusikia Mungu lazima utunze hiyo kusikia Mungu.
khula Nyasaye lazima
Mahali mnakutanaga na Mungu lazima utunze hiyo njia.
amwakana nende Nyasaye khwolekele eri.
Rekataya mazia. Natabiria mtu mahali hapa leo ambaye alitolewa na shida kwa kusikia Mungu.
Amen. Amen.
Hapa naongea na mtu ambaye anasema nilikuwa naota ndoto.
Anoma nende mundu nondi kuno Nyasaye yanomera.
Mungu alikuwa ananiongelesha. Mungu alikuwa ananiambia.
Nyasaye yanomera.
Lakini ndoto ilienda wapi?
Lakini khulora maono katsia
Maono ilienda wapi? Wakati ulisikia watu, wakati walikuja kukuona.
olwa ula bandu olwa betsa khulola
Mara nyingi,
mara henji
ama niacha kusema, hapa kuna mtu siku moja Mungu akaninenea, kaniambia kuna mama atakuja kesho Jumanne kwa huduma na kuna 70,000 kwa bahasha ya brown atakuja nazo.
ama ndekhe khubola hapa khulile no mundu khuli nende 70,000 basha brown etsa
Na siku hiyo hatujalipa mpaka nyumba, siku hiyo hatujalipa mpaka maji.
na itukula sili khulipa hata maji
Saa hiyo hata tumekatiwa maji.
kumkhala ki
Mama Sara sijui alijuanaje na watu kule tulihamia, ndio akaongea tu na watu huko tukapata unga.
na akaomba tu huko.
Lakini kabahasha kalikuja hapa Jumanne.
Jumanne bahasha
Hey, we kamenona wewe.
kazuri.
Ha? Nikiwa nimeketi hapa Bwana akaniambia ndio huyo ameingia.
Amen.
Usiguze hata shilingi.
Oratira wakati silingita msaire
Muombe na usiwekelee hata kwa kikapu ya sadaka.
norara kata msikapu sie sadaka
Wekelea hapa juu ya madhabahu kwa pulpit.
ewe orewe bahasha iye
Na ukitoka nitakuonyesha yule utampatia.
na narura nyakhumanya ucha khumuha.
Wapendwa, nilifungua tu nikaziona ni mangiri ni mangiri.
Yafungura nalola manamba nakumbuka kulipa maji.
Nikakumbuka vile tujalipa maji. Mama Sara amesikilia hapa hiyo.
Mama Sara ubabere sialia
Nikakumbuka vile watoto wote walikuwa nyumbani, Douglas na Mwenda, na wote wako form 3 wako nyumbani.
hata bana baumesabali balingo bahungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Alafu nikakumbuka Bwana aliniambia hata moja usiguze.
Alafu nikumbuka Nyasaye uboye
Alafu nikapigia Shaledi nikamwambia nitumie ile pesa ya Vivian.
alafu nikupira tia lady nimbola rumira pesa kabisa
Sio mbali, si ni juzi.
nila hiyo.
Haleluya.
Amen.
Alafu wakati nilitoka hapa Bwana akaniambia kuna wazimu wako kwa barabara pale KAG.
Rwanda rura na Nyasaye nyambola mulalu ali barabara.
Nikatoka hapa nimebeba bahasha nikasema makarabuzi atabaganda lima.
Naenda na
Hii Baba utanipatia yangu itakuwa ya baraka kuliko hii.
ndio hiyo. Amen.
Nikakutana na mtu wazimu.
Ni nyoro mulalu ni kukula pesa
Ninunulie kakitu. Hapo magari nasimamanga na hapo.
ama mitoka chisinjira yao nimbola tile bahasha hiyo nafungura nachekha
Alafu nikamwambia shika hii bahasha. Akafungua akacheka. Kwa sababu nataka kutunza sauti ya Mungu.
khulwokhubera nyakhulile sauti ya Nyasaye.
Praise the name of the living God.
Amen.
Sasa hiyo arrears ya nyumba hii ni mkubwa.
Esi Nyasaye
Sasa hiyo stima ya hii nyumba italipwa.
esi khulipwa.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu anatafuta watu ambao watamsikia.
Nyasaye khaba bandu bokhumu
Pesa imeondoa sauti ya Mungu kwa maisha yako.
apesa kanyala khwinya sauti ya Nyasaye mubulamu bubwo.
Bwana anataka tumrudie.
Nyasaye nyakhumukalukhire.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati Mungu alikwambia na utoe sadaka.
Kata Nyasaye yabola mbinye sadaka.
Na Kristo hiyo sauti, Kristo, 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 Kristo.
Pepo hiyo.
Kata, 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 kata hiyo kata hiyo nimecancel.
Hapana hiyo laini nimecancel.
Haleluya.
Amen.
Nataka ugeukie jirani mwambie ni wapi mlipoteleana na Mungu.
Kalukhira jirani omurebe niena mwayonana nende Nyasaye.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21, sio wote wamwitao Bwana Bwana
Biblia ibola Mathayo mstari 21. Sibali bosi balanga Nyasaye Nyasaye balinjira mwikulu tawe.
watakaoingia mbinguni, lakini ni wale wanatenda mapenzi ya Baba yangu, wale wako tayari kusikia vile Mungu anasema.
Abakhola amang'ana abali tayari kuula kwa Nyasaye.
Kanisa la Roho lazima lisikie vile Mungu anasema.
Kanisa ya roho eule bwe kanisa
Watu ambao Wanaongozwa na mambo ya kinabii lazima wasikie vile Mungu anasema.
Abandu bongozwa nende mang'ana ka
Lakini wakati mwingine naketi peke yangu nasikia vile maisha inasema.
njikhala senyene nindula
Huo nasikia vile watu wanasema juu yangu.
bandu baloma khwise, abandu bamonya bulamu bwanje,
Nasikia vile watu wanasema juu ya maisha yangu. Nasikia vile watu wanasema juu ya kanisa.
abandu baloma khwikanisa.
Juzi niliketi peke yangu nikasikia vile watu wanasema.
Nikhala senyene mbulakho abandu
Nikaambia Bwana, ingewezekana unitoe Naivasha, ingewezekana unitume hata Nairobi nikahubiri, ingewezekana unitume Amerika nikahubiri.
Nyasaye noyanza umbinie Nyasaye nduma kata Nairobi kata nzia America.
Bwana akaniambia umeanza kusikia watu, na wakati wote unasikia watu ninaondokaga.
Nyasaye niyambola ochaka na buli lwosi lwoula abandu
Nikarudi kwa magoti nikamwambia Baba, nisamehe Baba, nimekosea na tubu mimi, nataka nikusikie nikiwa Ekitela.
ningalukha khumasikamo nimbola Nyasaye mie natubu kenya khule nindi
Mimi nataka nikusikie zaidi ya vile nasikia watu, nataka nisikie Mungu.
kenya khule zaidi lwambula abandu khule
Si Mungu ainue watu ambao watamsikia.
Nyasaye inua abandu benya
Si Mungu akurudishe kwa njia uwe ukimsikia.
Nyasaye akhukalusie khunjira okhula Baba akhurusie
Baba wa mbinguni akurudishe kwa nafasi. Ukiwa umelala usikie Mungu.
noikhaye ule
Ukiwa kwa kazi usikie Mungu.
noli khukasi ule Nyasaye
Hata kama kuna vita, nataka nisikie Mungu.
kata nakhaba kuna
Joshua alikuwa kwa vita akasikia Mungu.
Joshua yali muvita yakula
Biblia inasema ya kwamba Daudi walikuwa vitani, na wakati walirudi katika kijiji cha Siklagi wakakuta mji umechomwa na wake na vitu vyote vimeibiwa.
Daudi bali muvita olwa bakalukha nibakalukha banyola byabwe byosi
Daudi akatumana akasema, niletewe ebodi.
Daudi naruma nderwe
Akaingia Shilo asikie Mungu.
niyenjira
Akauliza, Bwana, nikifuata watu nitawapata?
nareba Nyasaye nibalondile nibanyola ne Mungu nabola Daudi tya ne wicha na wicha khubakupa ne wicha okalusia kila
Naye Mungu akamwambia Daudi, enda na utawapata na utawapiga na utarudisha kila kitu. Unajua kwa nini neema yako haijarudi?
lwasina neema yesu
Kwa sababu hujawahi sikia Mungu.
osili khula Nyasaye
Unataka kusikia Mungu na watu.
wenya khula Nyasaye nabandu.
Hey, ndugata. Mwathani agocwo.
Amen.
Mungu anasema nini?
Nyasaye abola sina
Wewe hujaomba usikie Mungu anasema nini?
iwe sili khusaya ule Nyasaye abola Nyasaye nasili khuloma ikhala yao mwika mzima
Kama Mungu hajaongea, kaa hapo mwaka mzima. Unarudi hapo, Baba ninakungojea raboza ndarababoria taya mazenderia ba. Alafu kama hajaongea wewe rudi nyumbani.
Nyasaye nauma khuloma khandi kalukha khandi mukamba kalukha.
Kesho kuja tena hapo. Haleluya.
Amen.
Lakini shida tumeshindwa kungojea.
Lakini sikhwenya
Isaia alikuwa anajua Mungu anaongeaga, lakini akaibwa mawazo.
Isaya yali amanya Nyasaye lakini niyebwa maparo akhule Isaya 6 hii message ujumbe haina kusikia Mungu
Tusikie Isaia 6:8. Hii message ni tamu. Hii ujumbe haina mwisho. Kusikia Mungu. Ambia mtu na lugha ya kwenu, kusikia Mungu.
ohula Nyasaye ohula Nyasaye.
Akira ya kuja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amrudie tena, mwambie akira ya kuja.
Ohula Nyasaye ohula Nyasaye amarwi kanje kenyanga ule Nyasaye zaidi ohula bandu amasikio ka Priscilla masikio ka Priscilla amarwi ka Priscilla kali tayari khula Nyasaye okhuyomba lwahula bandu.
Kusikia Mungu. Mwambie masikio yako yanahitaji kusikia Mungu zaidi ya vile kusikia watu. Masikio ya Robert. Sema masikio ya Robert. Masikio ya Robert iko tayari kusikia Mungu zaidi ya vile inasikia watu. Bwana anatafuta watumishi, sio watumishi wale wanajua kuomba, sio wale wanajua kutabiri, sio wale wanajua kuomba, sio wale wanajua kuhubiri, sio wale wameenda theology, sio wale wako na degree, sio wale wako na diploma kama mimi.
Nyasaye akhaba bandu sio bandu bamanya sio bamanya sio bamanya khusaya sio bamanya sio bamanya sio bali nende diploma Amen.
Praise the name of the Lord. Lakini anatafuta wale ambao wako na masikio ya kusikia Mungu.
Lakini akhaba bandu bali nende masikio akokhula Nyasaye.
Wewe uko na masikio ya aina gani?
Iwe nende marwi ka aina iwe nende marwi
Jua hapa tuko na masikio, lakini ingine inasikiaga moshene,
ilala liula
ingine inasikiaga watu, ingine inasikiaga mabaya, ingine inasikiaga maombi.
ilala liula abandu lili liula lili liula mabi.
Masikio ya Mungu, muulize mtu inasikiaga nini?
Amarwi ka Nyasaye kaula mang'ana menji sana
Mambo mingi sana, lakini kile inapenda kusikia sana ni wale watu wanarudi wanamwambia, Baba nimekuja.
lakini lanyala khula na bandu bakalukhanga babola Nyasaye Nyasaye baba ngalukhile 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 nendi neshida hata neshida Nyasaye ngalukhile nikwabudu ngalukhile Nimekuja.
Oh Baba nimekuja. Baba nimekuja. Baba nimekuja. Baba nimekuja. Yesu nimekuja. Nimekuja. Na vile niko na shida, hata nimeweka shida kando. Baba nimekuja nikuabudu wewe. Nimekuja Baba, Nimekuja Yesu. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na kipofu moja,
Khwali nende omundu oralola.
na huyu kipofu hakuwa anaona, akaenda na miti, akaenda na miti, akafika kanisani.
Omundu oralola uyo sialola ta. Yachande sibutsa, yachande mkongoti niyola mukanisa.
Wakati alifika kanisani, akaketi, akacheka, akaambia Bwana asanti, nimekuja hapa, sijakuja nikuombe nifunguliwe macho,
Lwayola mukanisa niyekhala nachekha nabola Nyasaye ndichile ano sinjile kusaye ufungure chimoni ta,
sijakuja nitete mbele zako, nimekuja tu nikuabudu leo, nimekuja leo nikuabudu, nimekuja leo nikuabudu, kwa sababu umenipatia afya, kwa sababu tu umenilinda.
sinjile imbeli wuwo ta, ndichile sa khukalusilie, ndichile sa khukalusilie, ndichile sa khukalusilie sababu mbe obulamu uninde.
Akainua mikono yake miwili akaanza kuabudu.
Nakinga makhono kake kabili nachaka khwema.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba,
Uniponye.
maisha yangu Baba nimeleta kwako uyaponye, nimekuja Baba. Alipokuwa anaendelea kuabudu, Bwana akainukia kiti chake, kwa sababu amesikia mtu ambaye anaabudu na roho, ambaye hajakuja kunung'unika, ambaye hajakujia uponyaji.
Lwanachilila khwema Nyasaye nasinjila khulwokhubera uwulile ambaye abudile mwoyo asiane siechere uponyaji amola pokea uponyaji wako, pokea uponyaji.
Akamwambia, receive your sight. Pokea kuona kwako. Mara ndugu akaona kama mwangaza, akasema I can see.
Nalola kama obulafu naba nyala khulola, nyala khulola.
I can see. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Jehova power, haleluya.
Amen.
Tunaweza ona mbali kama tutajitoa tumwabudu Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambie mtu napenda Yesu maana anakuja na ujira.
Ndayanza Nyasaye huyu kabisa.
Napenda Bwana Yesu.
Nayanza huyu Yesu kabisa.
Hata wote wanikatae, nitasikia Yawe.
Hata bandu basi nambule
Yeshua, nitakusikia.
oh kabisa na amen.
Haleluya. Kuna kitu ndani ya moyo wangu kinanichoma, lazima nikiseme. Jamani, huyu Yesu ndiye Ezeki alivyonitendea. Nilikutana na mfalme mmoja, kaniambia jina lake ni Yesu. Huyu Yesu, jamani, huyu Yesu ndiye Ezeki alivyonitendea. Huyu Yesu, jamani, huyu. Haleluya.
Amen.
Isaia akamwona Bwana baada ya kusikia mtu.
Naye namulola Nyasaye yakhaulo
Leo ninataka nitabiri na nitabirie mtu mahali hapa.
nakhutabiria nakhutabiria
Wewe uliona watu sana, sauti ya Bwana ikaondoka.
abalola sana sauti ya Nyasaye wokirwa n'abantu nondiate Nyasaye nakhwira
Wewe ulibebwa na watu sana, ukaona hali sana, Mungu akakuondokea. But I've come to declare and to decree today in the mighty name of the Lord Jesus, ya kwamba sauti ya Bwana inarejea.
emenya kwa jina la sauti ya Nyasaye Nyasaye mwikulu akalukha kula Nyasaye
Mungu wa mbinguni anarejea. Kusikia Mungu kunarejea. Hata kama uotangi ndoto, naashiria neema ya ndoto, naashiria neema ya sauti, naashiria neema ya maono. In the mighty name of the Lord. Mungu anakutoa kwa kuwa mateka ya mwanadamu. Hautakuwa mateka ya hali unapitia, hautakuwa mateka ya maisha unapitia. Receive the grace ya kuondoka kwa hali uliwekwa. Hata kama ni mateka, umefanyika mateka ya madeni, mateka ya kulala njaa. Hey, natangaza saa hii, natangaza leo, ninaashiria neema na mafuta ya Bwana yatakayokutoa kwa nyumba ya Uzia. Haleluya! Kwa mateka unatoka, kwa mashida unatoka. Lazima usikie Mungu. In the mighty name of Jesus. Inaashiria mafuta kuanzia saa hii, masikio yako yatasikia Mungu. Kwa jina la Bwana. Reboza da baganda rima. Raita before raita bileria. And before raita genteria.
Naachilia neema, neema ya mwanzo, neema ya mwanzo, mafuta ya mwanzo, kibali ya mwanzo, mwangaza ya mwanzo, neema ya mwanzo. Isaia inuka, enenda ukatabiri. Isaia inuka, toka kwa umateka, toka kwa usida. Hiyo njaa inakufa, hiyo magonjwa inakufa, hiyo laana inakufa. Neema ya Bwana inaachiliwa leo. Neema ya Bwana itakuokota leo, hata kama uko jangwani, neema ya Kristo Yesu itakuendea jangwani. Wewe hautakaa jangwani. Akataya mazia andifobi, nitasema kwa jina la Yesu, hutakufia jangwani. Kuna uwezekano rekadoza ntarabu riboza la baganda rima.
Kabisa. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni anaendea watu jangwani.
Hallelujah.
Amen.
Naona kuna watu wako jangwani, kazi zao zilikauka, sasa hawana kazi, sasa wameishiwa tu, wanajiuliza tutatokea wapi?
Amen. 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 Amen.
Tutatokea wapi?
Ina maisha na
Maisha itatokea wapi? Wachana na maisha, Mungu utamsikia hata kama hakuna kazi.
Nyasaye ule
Sauti ya Mungu utasikia, sauti ya Mungu itasikia.
Amina.
Sauti ya Mungu.
Hapa kuna watu walipewa neema kwa mikono, na ninaona mabega yao ya mkono ya kulia siku zote zinaishi na uchungu. Ndio huyo malaika ameshuka, ndio hiyo mikono inafunguliwa. Hawa walikamatiwa mikono, hawa walikamatiwa huduma. Pokea hiyo neema. Ndio hiyo malaika anazai ndani yao. Right 400 rebo rekadeze atabaganda right abinelia heaven B, andika heaven number right BQ 4D right bahandi right B and 4Q right abinelia. Huduma ya mwanzo inarejea. Hey, hata kama walikukata mikono, sasa maisha yako imekuwa kuchanganyikiwa.
Amen.
Na tabiri katika roho wa Bwana ya kwamba Isaia utainuliwa tena.
Amen. Amen.
Hiyo mikono inaashiriwa, ndio hiyo moto inatembea, hiyo moto kwa mikono, hiyo moto kwa mikono, kila huduma ilikamatwa, ndio hiyo inaashiriwa, kila huduma ilikamatwa inaashiriwa, kila huduma ilikamatwa inaashiriwa. Kuna neema ya kusikia Mungu tena. Makata ya baganda mazia shaka baganda rimazeria. Hata kama umeishi kichakani, kuna watu ambao wamekaa ni kana kwamba hawana msaada,
Amen. Kulinena bantu bekhala kama baumane
kila kitu kimewageuka.
buli sindu syabakana
Roho wa Mungu amenituma niongee na watu leo.
Nyasaye umboe nome nabo oule Nyasaye.
Kama tutasikia Mungu, Mungu atakurudisha kwa starehe yako.
Nyasaye chakukale.
Mungu anakurudisha kwa starehe yako.
Nyasaye chakukale.
Kanyumba kazuri tu ndio unataka, tu vitu vizuri vya nyumba, ni mavazi mazuri unataka.
Kanyumba sakhalayi khwenyele. Tundu sa lulayi lulayi. Echingo chindayi linda.
Ngojea, sikia Mungu alafu analeta.
Nyasaye nani.
Wakati unasikia Mungu, hata nasikia hapa kuna watu wamekuwa wakitii Mungu na kusikia Mungu.
Bana ule Nyasaye. Amen.
Baba anawatumania as from today.
Nyasaye abarumanisa khurula kuanzia leo.
Kuna milango saba inafunguliwa leo. Ninaona mbingu ikifunguka, naona malango mazuri.
Arora
Nikihubiri naona malango mazuri yakifunguka mawinguni.
mlango mulayi kuchifungukha.
Naona malango mazuri yakifunguka mawinguni.
Mlango mulayi.
Naona malango ya dhahabu yakifunguka mawinguni. Na inaashiria bahasha ya watu.
Anachia
Na inaashiria kile kilikamatwa.
ili kama
Wale walikamatiwa kazi, ndio hiyo kazi inakuja. Kuna watu walikosa kazi, na tabiri kazi yao inaashiriwa.
pokea. Pokea. Kwa jina la
Ndio hiyo inapokelewa kwa mikono. Hiyo kazi inaashiriwa leo. Hiyo pesa inaachiliwa leo.
pokea.
Rekata ya baganda mazia.
Pokea.
Hapa kuna wamama watatu ambao bado kwa sababu ya kutosikia Mungu wamekuwa na shida ya tumbo.
Yes. Yeah.
Hapa tumbo ya chini. Bwana ameniambia leo kama mtasikia Mungu, shida ya tumbo inaisha leo.
Wamama kwa jina la Yesu.
Leo shida ya tumbo inaisha. Kama uko hapo utakimbia hapa nikiendelea kuhubiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Wamama watatu.
Hata kuna wengine walipewa huduma ya kutembea wakiomba kwa barabara, lakini wakapuuza wakasema sio Mungu.
Yes.
Ona vile leo wanaumwa na miguu, wanaumwa na miguu. Kupuuza sauti ya Mungu. Isaia 6 mstari wa 8. Nimalizie ujumbe wa Mungu alafu tuendelee Jumapili.
Amen.
Na message ni kusikia Mungu.
Amina.
Kama tutasikia Mungu tutafanikiwa.
Amen.
Amen.
Mungu ana shida ya kupea gari. Gari ndio unaomba.
Yangu ilikuja hapa na tulifanya harambee hapa mara ngapi? Tulifanya harambee wakati corona ilikuja, hiyo pesa tukatumia yote kununulia watu chakula na kulipa kanisa. Baba akalete gari hapa nikiwa kwa huduma.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bado juzi aliniambia bado.
Bado.
Aliniambia ile gari yenye ataniletea hata haina mchungaji Naivasha.
V8.
Ai!
Eh.
Sitaki gari, nataka nisikie sauti yake.
Aya, sienya kutoka.
Hiyo sauti italeta gari.
Sienya
Hiyo sauti italeta mali.
yenye
Hiyo sauti italeta uzima.
itakuleta.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Najua Shelidi amestuka ati hutaki.
Ni hata.
Pokea yako.
Amen.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu anaashiria kile ako naye. Amen.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wake ni wa 8.
Nataka tusome
Biblia inasema kwamba kisha nikaisikia sauti ya Bwana.
Biblia inasema, sikia, kisha nikasikia sauti. Hiyo ni Isaia.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
akisema, ni mtume nani?
Praise the Lord.
Nani nani? Amen.
Wewe umeketi hapa, washa bishop ahubiri. Bishop ahujie.
Wacha bishop aongee.
Lakini wakati umeketi hapa
Rowi haye ule sauti ya Nyasaye.
unasikia sauti ya Bwana. Hakujukidhakari, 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 hakujuneye. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu tunatafuta, ni Mungu tunatafuta, ni Mungu tunatafuta. Mungu yuko hai.
Ai.
Haleluya.
Amen.
Mere na mduki. Sio kipofu. Ah. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ni Bwana.
Amen.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana
Naule sauti ya Nyasaye nabola rume wina.
akisema, ni mtume nani? Hey, praise the Lord.
Eh. Amen.
Kule Njoro baba yangu Mungu anauliza ni mtume nani?
Nyasaye reba rume.
Marua Mungu anauliza nitume nani?
Nyasaye reba rume wina.
Wachungaji wa leo wamemzoea Bwana.
Wachungaji basayi banala.
Mungu amekosa mtu wa kutuma.
Nyasaye
Kanisa la leo limezoea unabii.
kanisa sayi banala.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Manabii wa leo wamezoea kuongea.
Manabii sai banala kulo.
Hata nikifanya nini nitatabiri tu. Kwa nani?
Nyakula wa.
Utatabiri lakini mbinguni hautaingia.
Ah, Nyasaye winjira ta.
Utahubiri lakini mbinguni hautaingia.
Chakamba lakini
Ama tusome maandiko. Shikia hapo. Nisomee Mathayo 7:22. Wengine watasema Bwana hatukutoa unabii kwa jina lako. Akawaambia siwajui. Hapa hakuna shortcut. Hata kama unaletanga maziwa, unaweka majani na sukari, alafu unaletea Bishop Robert. Ha? Hapa hakuna hiyo.
hakuna.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 22.
Yes.
Biblia inasema kwamba wengi wataniambia
Wengi wataniambia
siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina. Sikia Isaia 6:8, nikasikia sauti ya Bwana akiuliza ni mtume nani?
na kwa jina lako
Wote walipotea. Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo chapter number 7 and verse 21, 22, hatukufanya unabii kwa jina lako.
20 na kwa jina lako,
Mlifanya unabii ni sawa, lakini mlipotea. Geukia mtu mwambie wacha kupotea, rudia Mungu wa mbinguni. Wengine watasema tulifanya miujiza kama ile ilifanyika hapa. Bwana atawaambia endeni huko siwajui. Soma mstari wa 23.
ndipo nitawaambia
Ndipo nitawaambia
dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua hata mara moja.
ondokeni kwangu.
Nataka uulize jirani, wewe unaona kama Mungu anakujua? Hata sadaka unaibaga, unaleta change yenye ilitoka kwa mkate asubuhi, ndio unatoa sadaka. Ha? Ulilipwa mshahara 3,000, hukufanya tithe yako, na ni shilingi ngapi? 300. 300. Unaibia mpaka Mungu, alafu nataka kusikia sauti ya Mungu. Maandiko.
Inasema usizini, wewe unakimbia tu, alafu wewe unataka kusikia Mungu. Unaenda mbinguni gani?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Watu wa leo wanataka watabiri na hawajasikia Mungu. Wanataka wahubiri na hawajasikia Mungu. Wanataka waombe na hawajasikia Mungu. Isaia akasikia sema, nikasikia sauti ya Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana
Njahule sauti ya Nyasaye.
akiuliza, nitamtuma nani?
Nareba nani?
Naivasha yote imechafuka, watu wamecompromise, watu wametenda, wamefanya chukizo,
Naivasha yosi ne abandu bakhola chidhambi
wametoka kwa njia yangu.
barura khunjila.
Nikiwa Mungu ni mtume nani?
Nyase nisi ni Nyasaye rume wina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Turudi hapo Mathayo tusikie ate akasema nini? 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Mwenye anasikia maneno ya Mungu na anafuata, huyo mtu ako na akili. Mwenye afanyi mapenzi ya Mungu ana nini?
aliyejenga.
Ana akili.
Ana nini?
Ana akili.
Ai, ni nyinyi mumesema. Amen. Turudi Isaia. Praise the Lord.
Amen.
Mwenye kufanya hayo ati atakuwa na nini?
Atakuwa na akili.
Ako na akili.
Atakuwa kama mtu mwenye.
Ako na akili.
Isaia 6:8.
Kisha nikaisikia sauti
Nikasikia sauti ya Mesia akiniambia, nimtume nani?
akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu?
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, mimi hapa,
mimi hapa, nitume mimi.
nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda. Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami
Nitaenda, nitume.
kwa wachawi nitume, kwa waganga nitume. Hebu tingiza mabega kidogo, hebu simama kidogo kwa miguu yako jameni, kwa sababu hapo umekaa sana. Yaani umekaa chini hata hujasikia Mungu. Yaani nataka waambie, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume.
Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume.
Kwa waganga nitume, kwa wachawi nitume, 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 nami nitaenda, nitume.
Nitume, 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 nitume nami nitaenda, nitume.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anauliza ni nani nitakayemtuma?
Amen.
Kwa maana wote wamepotoka, wote wametoka kwa njia.
Amina.
Amen.
Wako kanisani leo ni kuruka, tunaruka, lakini ngojea kesho ukute mtu.
Nitume.
Eh?
Ha? Ngojea kesho ukute mtu,
Linda mkambo lindo mundu.
mtu mwenye anaenda mbinguni.
Omundu acha mwikulu.
Haleluya.
Amen.
Na sijuzi hapa nilikanya waimbaji,
Juzi ndakaira babembi.
nikawaambia ile takataka wanapaka hivi,
Nibabola takataka bebakhayi.
alafu hawataki kuruka, anaimba hivi, rukia Yesu, na wao waruki juu hawataki makeup imwagike, hawataenda mbinguni na wasikiangi sauti ya Mungu.
Abantu sibenya khuruka ta. Benya makeup sibacha mwikulu ta. Sibawule sauti ta.
Hapo wanapaka damu hapa,
Alafu babakhe machaya.
hapo hataki kufungua mdomo sana, atakula yote. Ukiona mtu ako karibu na mwambie, oi, tafadhali hutakuwa mbinguni na kuna hatari.
Tafadhali. Mwikulu socha kuli nende hatari.
Hebu tuendelee, soma mstari wa 9. Nikasikia sauti ya Mungu. Naomba uketi chini kidogo.
Mstari wa 9.
Yes.
Naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Naye akaniambia, amen. Haleluya.
Amen.
Enenda waambie hao watu.
Chobabola bandu yabo.
Enenda waambie hawa watu.
Chobokha bandu yabo.
Mungu anaweza kukutuma
Nyasaye anyala khuruma nende chinjira chicho.
na hiyo mienendo yako. Si unajiona vile uko?
Somanyire bwofwana.
Wale wanatutazama YouTube, Mungu anaweza kukutuma.
Abakhola YouTube Nyasaye anyala khuruma.
Na wale wengine wanatufuata TikTok na Instagram na Facebook,
Abandu ba
Mungu anaweza kukutuma.
Nyasaye anyala khubaruma.
Mungu anaweza kukutuma mahali.
Nyasaye anyala khuruma abundu.
Praise the name of the Lord. Kusikia Mungu.
Okhuwulila Nyasaye.
Isaia akasikia Ya Mungu.
Isaya naula Nyasaye.
Exodus chapter number 19 and verse 9.
Amen.
Exodus Kutoka 19 mstari wa 9.
Exodus.
Sijui ni kati hapo tuendelee Jumapili na ujumbe. Bwana apewe sifa ama tuendelee?
Tuendelee.
Wangapi wanabarikiwa? Najua hapa kuna watu wameboeka sana.
Bandu bachonyere.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kutoka sura 19 mstari wake ni wa 9.
Naam.
Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, tazama,
tazama, mimi naja kwako katika wingu zito,
mimi ninakujanga kwako kwa wingu nzito. Geukia jirani, mpatie high five. Mwambie Mungu anakujanga kwako na njia gani?
Nyasaye chakwiwe nende injira sina.
Musalimie tena, mwambie alikuja kwa Musa na wingu.
Yecha Musa nende
Mwambie kwako anakujia na njia gani?
uwa yecha nende injira sina.
Unajua watu wengine Mungu anawatembeleanga wakiwa kwa usingizi, yaani anakuja na kawingu kazito.
Abandu bandi Nyasaye abechera bali khwilolo, yecha nende chindoto Amina.
Praise the name of the Lord. Nini iliendelea?
Nisina syachilila.
Mungu akakosa kukuja tena.
Nyasaye nauma khwicha khandi.
Si unakumbuka nini ilitendeka?
Somanyire sina
Leo ninataka turudie njia.
noli kulolera
Leo nataka tuondoe kile kilitendeka.
khwinya syachilila.
Turuhusu Mungu wa mbinguni aingie.
Khumulekhe Nyasaye enjire.
Sijui kama masaa imeenda ya kwenda Migori.
Bola Nyasaye masaka cheko kucha Migori.
Ni saa ngapi? Ni mapema.
Bado
Hata kama tutaenda 10 minutes ni tene muno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si ni mapema sana.
Amen.
Wangapi wataki twende Migori? Ni wangapi wanataka twende Migori? Si nimewaambia ni iko nje ya mji. Na huko ndio huyo jamaa na mke wake walifisha huko.
Migori nye mali ya
Na ndio maana hapo kuna watu wengi waongo sana hapo. Na hapo.
babise mali ya bandu yao.
Na hapo kuna watu wengi sana waongo. Hapa muno umetuilia hivyo.
Yao Migori yao.
Ni Anania nao. Bwana akamwambia Musa,
Nyasaye nabola Musa,
mimi nakuja kwako na wingu nzito,
ise njicha khwiwe nende lilesi lisito.
ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe,
ili hao watu wasikie wakati nasema na wewe,
nao wapate kukuamini wewe
wapate kukuamini wewe.
nawe hata milele.
Kuna watu hapa wanauliza, kwani mimi huduma yangu itaaminika lini? Unajua mko hapa kwa sababu ya kuamini Mungu wa Robert.
Khuli nende abandu balindanga Nyasaye wa Robert.
Hata kuna mtu mwingine nilimwambia,
Khuli nende undi nambola
aliniambia kwani yeye hana Mungu? Nikamwambia wewe hauna Mungu.
yareba kwani auma Nyasaye? Bishop nambola he iwe uma Nyasaye.
Mungu wa Robert ndio anakuwa Mungu wako.
Nyasaye wa Robert yobecha Nyasaye wuwo.
Hata saa hii Mungu wa Robert ndio Mungu wako.
Kata saino Nyasaye wa Robert
Ukitoka hapa unaweza jitengenezea yako huko, lakini kwa saa hii unaabudu Mungu wa Robert.
norulano nocha khwero. Lakini sayi waabudu Nyasaye wa Amen.
Haleluya! Kwa sababu akishuka hapa na moto, kulamba utalambwa.
Khulobera niyekhana nomuliro. Utauma.
Akishuka hapa kuponya, kuponya utaponywa.
Utapona. Utapona.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, mimi nakujanga kwako na wingu, na ili watu hao wapate kukuamini.
Nyasaye nabola Musa, ise njicha abandu babo
Kuna watu mpaka wa kwako hawajakuamini.
khuli nende abandu
Kuna watu unakaa na wao hawajakuamini.
abandu baikhala nabo
Wakati nilikuwa makanga pale stage ya Nairobi ya Nakuru, maana nilikuwa najaza gari za Mololine.
lwandali makanga mustage ya Nakuru. Khulobera ndachaza magari za Mololine.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa makanga pale ya kujaza gari za Mololine.
Ndali makanga okuchaza magari za Mololine.
Nakuru, Nakuru.
Nakuru, Nakuru.
Nakuru, Nakuru.
Nakuru, Nakuru.
Ngapi?
200.
Ni juzi tu. Naambia mtu ni 250 ama 200.
250.
Au naenda kumwambia iko imebakisha mtu mmoja. Naambia imebakisha mtu mmoja.
Usikae. Usikae sasa
Sauti ya Mungu inaniambia ni uongo. Alafu naambia, oh ndugu, dada, tafadhali mimi ni mchungaji.
Nobeyanga. Nise ndi mchungaji.
Hapa ndio napatanga riziki.
Ano ni anyola
Gari yenye inajaza haina mtu.
Liuma msaya.
Lakini nakuomba ili siku yangu ijae, nikitoka hapa nitoke na maziwa.
Litukhu lyanje lise. Nindulano rura Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uingie kwa hii gari.
Winjire mumotoka ino.
Alafu ukiingia Mungu ataleta wale wengine.
Alafu benjana.
Huyo mtu anaingia. Haleluya.
Amen.
Nakuta mwingine amwambia gari inajaa.
Nyola undi mbola mutoka kwichula.
Na alafu jioni natoka na kitu.
Jioni nirulao
Na bado nilikuwa nalala kwa mtaro.
Ne baada mwana mutaro.
Wewe wachana hiyo maneno.
Lekhana nende maneno yako.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata leo nikienda stage ya Nakuru
Ne sahi ninja stage ya Nakuru.
wananipeanga parking. Hata juzi kuna wengine waliniambia si ubebe hapo, nikamwambia bado.
Na bado.
Bado ngojea makanga.
Bado. Linda. Makanga.
Kuna mzee wa Migori alikuwa mkubwa wangu anaitwa Njungi Jiwe.
Eh.
Njungi, sijui Njungi, basi.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Wao wakivuka kilaiko huko nasema haleluya.
Amen.
Na ningeingia pale mapema kwanza na ubiri.
Ehe.
Sauti ya Mungu nikiambia mtu nimebakisha watu wawili.
Sauti ya Nyasaye nebora sigaye bandu babiri.
Sauti ni uongo.
Wabei.
Wewe kwa sababu ulienda kukosea na wakati ulikuwa unakanywa ni uongo na ukaenda.
Iwali kubolwa nobubeyi khulwasina sokalukha noni.
Si urudi leo na Bwana atakuponya.
Nyasaye chakhuwa sokalukha noni.
Si urudi leo. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna siku moja mtu niliombea hapa mama
Khulie litukhu ndasayila mama undi
na wako na kaosh hapo Naivasha town.
bali nende car wash Naivasha town
The year 2018.
the year 2018.
Na magari zao zilikuwa zinabeba matatu
Amitoka chabwe chakinga.
na zilikuwa zinaharibika in chain. Leo ikibeba.